Ya Murang'a ambapo wakazi wa eneo la Mathioya kutoka kaunti hii wameendelea kuomba serikali ipunguze gharama ya maisha, wakisema kwamba kupanda kwa gharama hiyo kumewafanya kupitia nyakati ngumu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Murang'a Robert Gakure, wamepongeza juhudi za kupiga jeki masomo na kutaka serikali sasa kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Gharama ya juu ya maisha imeendelea kuwa mwiba kwa wakazi nchini, baadhi ya wakazi wa Murang'a wakieleza kuwa kiwango kidogo cha fedha wanachopata hakiwatoshelezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Wakazi hawa wamezungumza haya katika shule ya msingi ya Mananga, eneo bunge la Mathioya, wakati wa hafla ya usambazaji wa fedha za ufadhili wa masomo wa jumla ya shilingi milioni 65 kwa wanafunzi wa shule za sekondari na taasisi za elimu ya juu kupitia hazina ya NGCDF ya eneo hili.
Tulikuwa tumefinyiliwa sana. Hata tulikuwa tumeshindwa tutapeleka watoto wapi. Tulikuwa tumeambiwa wengine wachukue majembe wakalime juu tulikuwa tunashindwa tutafanya nini. Hatukuwa na uwezo, hatukuwa hata na nini. Hata chakula ya kukula tulikuwa tumeshindwa kutafuta.
We will be increasing the bursary from the 3,000 that we started with in the year 2023 to the 4,000 2024 to 5,000 2025 for day schools.
Mbunge wa Mathioya Edwin Mugo amesisitiza kwamba serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha gharama ya maisha inapungua na kuwa serikali inatambua matatizo yanayowakabili wananchi na ina mipango ya kusaidia kupunguza mzigo wa kifedha.
It is very clear from the people that they want development. We will continue working on roads. There is this Kagumoini, Kanjama Kagumoini, Kora to Getuge Karogia, about 16.4 kilometers.
Serikali yetu twamuomba ili mtuhurumie sisi kama wazazi, mpunguze haya maisha yamekuwa gumu sana, tunashindwa tuende wapi ama tukae tu kwa hii nchi tukijua vile iko.
Aidha, hafla hiyo ilihusisha uzinduzi wa madarasa mapya ambayo yamejengwa ili kuwapa wanafunzi mazingira bora, wasimamizi wa shule wakisema madarasa haya yatasaidia kuboresha kiwango cha elimu katika eneo hili.
Itasaidia mtoto kuongeza performance standard itaongezeka, the learning standard, kwa sababu ya environment iko sawa.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Nao wafugaji wa